Pigiwa na Daves akuje atengeneze headphone nini, oh, hiyo microphone hiyo. Dante hakukuja kwa nini yake, hata Dave angemuita angekuja hapo. Sasa ore, alafu ile location walituma, ile location ilikuwa inaonyesha vizuri area ambayo Dave ako, na wale wakaona gari ya Senior Dave ndio wakapita pale. So they, I don't know kama walilipa Dante hapo, ndio siwezi jua. Manake Dante hawezi kuja kule na pikipiki alafu anafungia gaidi anaenda, alafu yeye anabaki kwa gari na gaidi anaenda na pikipiki. They were when Dante ali explain they were two people. I'm not defending him. Lakini lazima tuchunguze amefungwa kwa nini, na kwa sababu yeye sio betrayer. According to me, he's not a betrayer. According to me, Dante is not a betrayer according to me. He didn't betray Senior Dave. Senior Dave yeye ndiye alimuita kuje pale. Sasa Senior Dave angepigia Dante simu kuje pale. Je, nataka unisikie, we are all normal here. We are normal. Senior Dave angemeambia Dante akuje. Mungesema nani alimfungia? Wale walifungia gaidi nini mlango ni wale walikuja na Dante. Na Senior Dave angepigiwa Dante, hizi vitu hazingepatikana. Maybe Dante was to die there kwa studio. So ile njia imekuwa ikafanya ikaenda hivi ikarudi hivi, ndio Dante amebeni amebaki, angekufa. Manake wale walikuwa na hasira, wanataka mtu boss wao. So mimi hapa nalaumu wale ambao walikuwa na bunduki. They could have killed this guy before this the drama. Before these dramas, they could have killed this man. Sasa watu wataongea mingi, oh Dante amebetray huyu Senior Dave asikii, Senior Dave kichwa yake ni ngumu. Yes, tumejua kichwa yake ni ngumu. But kichwa yake inakuja inakuwa ngumu aje? Did Senior Dave have authority to kill someone? Hana. Makosa kubwa tu ambayo watu hawezi kaa chini wanatatue. Why are you people doing this thing online? Hiyo ndio kitu tunafaa muangalie. Ni ujiulize, mbona tunafanya hii kitu online? Hatuoni kama tuna risk? Hiyo ndio kitu mfaa ujiulize. Na imesha kuwa hivyo hadi sasa Elvis ni gaidi, Champion ni gaidi. I'm coming up with that analysis. Lakini hapa mimi naona Dante is not a betrayer. According to me, naona hivyo. These people, they betrayed themselves by putting this thing online. Lakini huyu William Ruto na Raila, these people are great jokers. Wanatuchezea akili. Wanatuchezea akili kabisa. Hey. Hello, hello, hello everyone. Bado nimerudi na Udaku International. Kuna swali inasumbua watu hapa na watu wanawalaumu Dave sana. Unajua, if to blame, you should blame all of these people. Hatuwezi weka lawama kwa mtu mmoja. We need to blame all of them. Kwanza nataka mjue kwa makini. Not that I'm supporting Dave, lakini mimi huwanga naenda na my points if someone talking. Kwanza msiseme kuna betray kwa Senior Dave Studio, hakuna. There is no betrayer here. Now let me come clear and tell you the reality. Number one, there is no betrayer.
You people, you need to know these people betrayed themselves. All of them, they betrayed themselves. Najua wengine wanauliza kivipi? These people, they betrayed themselves. Hakuna haja hapa tulaumu Dave, hakuna haja tulaumu Dante, hakuna haja tulaumu Charles, hakuna haja tulaumu Njagi. Unanielewa? All of them betrayed themselves. Point number one. Why am I saying that they betrayed themselves? Point number one. Na makosa kubwa inaenda kwa ofisa wawili. Dave hana uwezo ya kuua jangili. Kwanza nataka mjue huyu jangili anatumia dawa. Kama Dave analaumiwa sahi, mbona mkulaumu Fred wakati jangili alienda? Alitoka na gari. Tulilaumu nani? Tulilaumu nani hiyo siku jangili alitoka na gari? Tulilaumu nani? Juzi hapa alifungwa venye tulikuwa tunasema afungwe kwa gari. Si alifungwa? Je, imekuwaje? Ile siku tulisema Dave atembei na kamba. Na juzi hapa ametembea na kamba. Na kuna kitu Dave alisema wakati huyu jamaa alikuwa anafungwa na kamba na chain hapa. Dave amesema, si huyu jamaa si atatoroka? Dave said something like that. Si huyu jamaa atatoroka? Kwanza ile shetani ya yule jamaa imetumia Senior Dave kusimamisha gari mahali kuna maji. Na ni kama unielewi. Wacha nivae mwani nyingine. Ama nivae hapana. Ya, nivae kingine. Nataka munielewe hapa. Mnaniona ama unioni? Okay, mnaniona? Okay, sawa. Sasa tuende nalo. Jangili alishikwa wapi? Boma yake. Akiwa na yule mwingine, si ndio? Wacha tuache na hapo. Tuendelee sasa. Tuendelee ama si tuendelee? Bado tunaendelea, si ndio? Oh. Hapana. Jangili ametumia majini zake hadi Dave akachukua gari akaweka mahali kuna maji. Tena hii majini na shetani imeingia kwa Njagi. Njagi akaangusha nini? Mike. Kwa nini? Kwa maji. Makosa ilianza na hapo. Nataka nimuelewe. Wakati bike ilianguka kwa maji, Dave alikasirika. Hadi mic imekuwa topic of discussion. Oh, nime lose 20,000. Oh, mama zi mambo gani? Hadi wakasahau ya kwamba walikuwa wanaenda kwa mission. Hiyo mic ilianguka kwa maji iliharibu mambo mengi. Hata kufikiria kuna jangili kwa hii gari, they didn't think about that. Hadi nani walikuwa wameanza kutoka. Kuna mtu hapa alikuwa amesema, ah, hii mlango haijafungika bwana, hii mlango iko open bwana, hii mlango iko open bwana. Ndio wakarudi wakafunga. And by that time jangili hakufungwa na nyuma hivi. Alifungwa hivi one side hivi. I don't want to go into deep onto that. Because tukilaumu Senior Dave hapa tutakuwa tunamkosea heshima. Tutakuwa tunamkosea heshima. Na tukilaumu Dante pia hapa peke yake tutakuwa tunamkosea heshima. Charles pia tutamtula kwa tutafanya nini? Tunamkosea heshima na Njagi. These people they were here. Director, Njagi, Senior Dave, Charles. Watu wa nne plus gaidi tano. Hawa watu wanne kwani hawakuwa naweza kuungana kimawazo wa come up with one idea ya kwamba these people Njagi should remain here, tuende na Charles na Dave. Hawakuwa wanaweza fikiria hivyo. Hawakuwa wanaweza fikiria hivyo, nakwambia. Hawakuwa wanaweza fikiria hivyo. Walikuwa wanaweza. Do you want to tell me wakati Dante alikuwa anakuja na motorbike, hawa jambazi wawili wangeona Njagi, nadhani wangefika? Hawangefika. Wangeona nani wangefika? Wangeona Charles wangefika? Hawangefika. Sasa hii shetani ilitumia kwanza wakoroge na mambo ya Mike. Ndio ikiingia hadi kwa akili ya Senior Dave ya kwamba Mike imeharibika, akatumia nani? Akacall Collins. Na Collins alipoitwa amesema vizuri, wakati alikuwa anatoka nje akapata magaidi wawili nje, wakamsukuma kwa studio. Sasa nikuulize, the big question which I ask myself, hawa walipata picha ya mtoto wa Collins wapi na bibi yake alipata picha yake wapi? Wengine wanaweza sema ama huyu Dante alituma huku kitambo. No, that's big wrong. So makosa inakuja ya kwamba ofisa wawili walikuwa na gun, walikuwa na bunduki pistol. Ni nini iliwakataza kuua huyu jambazi? Ama ni dawa gani huyu jamaa anatumia? Let's meet to the next episode. I'm coming again.